Katika taifa ambalo limeshuhudia ukosefu wa ajira, wengi wa vijana sasa wamezamia nyanja tofauti kujichumia. Ndivyo ilivyo katika maeneo kama haya. Eric ni muundaji wa vinyago na alibadili mawazo na kufanya kitu ambacho kwa yeyote yule mwenye macho hataambiwa atazame.
Wakati tutoka shule tuliamua tutakaa bure. Tuliamua tutaanza kutengeneza hizi picha, tukaanza kujifundisha tu polepole, tukaanza kushika na tukaanza kutengeneza.
Aghalabu ni vigumu kuelewa uundaji wa vinyago hivi unavyovitazama, japo wanasema hamna haja ya kuandikia mate, ilhali wino hupo.
So hii ni zebra, mguu na mwili ni the same size. So okay, according na kufunza papier mache, like as in hii kitu haina nini, haina tukopi picha, iko kwa akili. So like kila animal ni lazima tukueleze. So kuna kama pia giraffe mguu na shingo zinatoshana, but mwili ni nusu ya nini. So hii ni process ya pili, kufunga. Na kufunga tunatumia hii uzi ya fishing rope, tunatumia fishing rope. So ndio unafunga, like unafunga hiyo skeleton, alafu tena kuna process ingine ya kumold, hiyo ndio process ya tatu.
Eric amefanya kazi hii kwa miaka 7 sasa na ana imani kwamba ni kujitolea pamoja na ukakamavu katika kufanya kazi yake vilivyo msingi.
Mimi nilifika class 8 lakini imenisaidia juu niko na ujanja mingi. Yaani na maisha yangu tu iko sawa. Tuseme huu ni mwaka wa 7 hivi tukiwa kwa hii kazi.
Daniel ambaye pia ni muundaji wa vinyago wa miaka mingi amejitosa katika masuala haya ili kujipatia riziki na kujikimu kimaisha.
Ni kazi ya mikono yetu, tumeamua kuendelea na hii biashara ndio tupate mapato ya kila siku ama ya siku zijazo.
Japokuwa korona imewakaba, wamepiga moyo konde kufanya kazi kidogo iliyopo ili kukwepa njaa.
Huu wakati wa korona hii kazi imeharibika kabisa, hakuna wateja, lakini tunaendelea tu kujikaza.
Wanasema kazi ni kazi, lengo lao likiwa kuwafikia vijana wengi ili kuwapa mafunzo ya kuwanufaisha haswa wakati huu wa janga la korona. Ndio mtazamo wao kwa sasa.
Tumefundisha watu wengi, wamejua, hata wanafaidika, na tunaendelea hii kazi na ndio tumeamua ni kazi yetu.
Joy Nzula, Undugu TV.